Wakati mnatengeneza mipango na makadirio iliwahusisha wataalam pia wa ujenzi, sio?
Inakuwa ni estimated, unawahusisha wataalam ndio, lakini inakuwa ni makadirio kwa sababu kulingana na viwango ni specifications ambazo unataka uziweke kwenye uwanja wako. Sasa nataka niseme kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Mwaka 2021 wakati serikali inaweka mpango wa kujenga uwanja kwa bilioni 187, nataka nikumbushe kwamba wakati huo tulikuwa hata hatujathibitishwa kwamba tutakuwa wenyeji wa AFCON.
Ndio. Ndio.
Mwaka 2024 mwaka 2023 mwezi wa 10 ndipo CAF wakatoa rasmi kwamba tumekubali AFCON itakuwa itafanyika 2027 itafanyika kwa Tanzania, Kenya na Uganda.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama mlikuwa mna mpango wa kujenga uwanja, sasa mnatakiwa muanze kuzingatia vigezo vya CAF katika kujenga uwanja ili uweze kutimia, uweze kukidhi sifa za kutumika kwenye mashindano.
Ndio.
Kwa sasa ilipokuja sasa tunakuwa wenyeji wa AFCON, ikabidi sasa kuangalia upya mpango wetu. Je, tunajenga uwanja ule ule wa bilioni 187 utakidhi viwango vya CAF?
Ndio.
Sasa pale sasa ndio mnakuja sasa, okay, sasa tunakwenda kwenye uhalisia. Mahitaji ni haya na haya na haya na haya na haya na haya. Kwa hiyo mahitaji yale ndio yanakuja kuamua gharama za uwanja utakavyojengwa. Sasa baada ya kupitia mahitaji yale ya CAF na aina ya uwanja tunaoutaka na kwa mji ambao tumekuwa tumeuweka, maanake watu lazima wakumbuke kwamba mpango wa kwanza ilikuwa tujenge Dodoma, lakini baadaye tukaamua tutajenga Dodoma na Arusha.
Ndio.
Kwa hiyo tukagawa ule mradi ambao tunataka kujenga Dodoma tukaugawa mara mbili. Na hata katika mpango ilikuwa ni kwamba hii bilioni 187 ingekuwa Dodoma na ingekuwa na Arusha. Lakini sasa kulingana na mahitaji na vigezo ambavyo mashirikisho yanavitaka kwenye mashindano, ikabidi sasa tuhakikishe tunajenga kufikia hivyo vigezo ambavyo vinatakiwa. Ndio maana imekuja hiyo bilioni 338 pamoja na VAT, kwa sababu kwenye mradi wenyewe kabla ya VAT.